Na tunaanza hapa kaunti ya Nairobi ambapo wahudumu wa afya wa kudumu UHC wameandamana. Hii ni baada ya kulalamikia kutotimiziwa kwa kandarasi zao za kudumu. Sasa hivi tunaungana na mwanahabari wetu Victor Ngaruiya ambaye amekita kambi katikati mwa jiji la Nairobi akiungana na wanaoandamana, labda wanakisema nini na kilio chao ni kipi kwenye Wizara ya Afya. Ngaruiya.
And also instruct the Public Service Commission to also issue these permanent and pensionable terms, so that from there it is only seconding these colleagues to county, to different counties. So Honorable Duale, tuko hapa kukushukuru kwa hayo, na sisi ka the different caucus of the different unions and also cadres, we are here to celebrate you as the super minister who is now bringing to an end the long journey of the clinic, the long journey of UHC cadres who have been waiting for them to be able to be confirmed to permanent and pensionable terms. So we are here just to appreciate you, na tunashukuru, but the remaining part with the COG of COG, kindly also talk with the chair of Council of Governors. Awawache hii upuzi ya kushindia kuturusha up and down. They have been given the money. It's for them to be able to sit down and be able to know how to share the funds as per the number of the different professionals who are employed per different counties. Asanteni. I want to give also one of our colleagues under UHC also want to give a message of also appreciation. Thank you.
UHC power! Power! Comrade power! Power! Comrade Tialala! Comrade Tibim! Leo ni furaha mpwito mpwito. Leo hatuna kelele. Tumekuja kumshukuru wa Super CS Aden Duale. Tumekuwa na mawaziri watatu ambao wameshindwa kusuluhisha hili swala la kandarasi ya kudumu kwa UHC staff. Tumekuwa tukipigana kwa miaka 6, huu sasa ni mwaka unaelekea wa 7, tukishurutisha serikali za county na pia serikali kuu itupatie kandarasi ya kudumu. Lakini wakati huo kumekuwa na vuta nkuvute kati ya serikali kuu na serikali za county. Lakini wakati huo huo kumekuwa na Deborah CS, former CS, kumekuwa na Susan Nakhumicha, kumekuwa na wengineo, lakini kwa kuja Super CS Duale ambao amesimama kidete na kuhakikisha kwamba haki imefanyika baada ya miaka 6, na tunashukuru sana. Na kuna swala moja ambalo limebaki ambalo ni swala la kupeana hizo barua za kandarasi za kudumu. Duale aliweza kubadilisha ROD zetu iweze kusoma PNP, lakini county government imesusia kabisa kutupatia barua zetu za kandarasi ya kudumu, na walikimbilia kutupatia barua za kandarasi za muda mwaka wa 2020, lakini sasa hivi tumepata kandarasi ya kudumu, wana sita sita na kutapatapa kwa sababu hawataki kutupatia barua zetu za kandarasi za kudumu, na tunawaambia washindwe na watafanya nini? Watokomee, si ni kweli? Na tunafaa kuambia Mheshimiwa Rais, umekuwa ukitetea haki za Wakenya ikiwemo madaktari wa UHC. Si mara moja, si mara mbili, ambapo katika makongamano tofauti tofauti umepeana directive UHC staff wapewe kandarasi ya kudumu kulingana na ile bottom up.
Na bila shaka mtazamaji, ni baadhi tu ya wahudumu chini ya mpango huo wa UHC wakizungumza na vyombo vya habari kuwasilisha malalamishi yao. Kama nilivyokuwa nimetaja hapo awali, basi mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anafuatilia taarifa hiyo kwa karibu zaidi na atakuwa akituletea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo.